Yeye, hata kama hamna sauti nzuri. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hata kama ni wife mnaimba jioni, niye nengwenda ngayo, hata kama unakula maneno ingine na yeye ingine anatoa. Praise the name of the living God. Nataka nikwambie hata kama maisha ni magumu na mko na mtu mnaimba naye nyimbo jioni, utakuwa na nguvu ya kuendelea. Praise the name of the living God. May God grant you healthy relationships in the mighty name of Jesus. People who don't despise you, people who don't look down on you, people who are not jealous of your success, people who are there for you. They don't look at you when you have money, and when you don't have money, they run away from you. Watu ambao they are all weather friends. Uwe na pesa, usiwe na pesa, wako pale. Praise the name of the living God. Because watu wengi, unajua utajiri na success iko na marafiki wengi. But failure is an orphan. Kuna watu ukiwa hauna kitu unawachwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Identify, na Mungu anaweza kukupatia marafiki wa kukusaidia na kukutia nguvu na kukutia moyo. Mchungaji, usiwe peke yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Don't be, hata kama you are very successful kama Elijah, because Elijah was a very successful minister of the gospel, but he needed relationships. Na kwa hivyo hakusurvive. So hata wakati you are a very successful business person, tafuta relationship. Hata kama wewe ni billionaire na uko na magari na manyumba na kila kitu, unahitaji mwanadamu mwenzako. Relationship kuna kitu huwa zinatupatia ambacho hatuwezi pata kwa chakula, hatuwezi pata kwa pesa. Praise the name of the living God. Tunaweza tu pata kwa relationships. The Bible says God keeps the lonely in families. Yaani hata Mungu anataka to fight loneliness, na ndiposa alituweka kwa jamii. Praise the name of the living God. Hallelujah. And the church is also a family. Praise the name of the living God. May we find relationships that are going to refresh us. Bwana apewe sifa. Na kila relationship ambayo ni ya kukudrain, siwache tuifikishe mwisho December, tuiambie hii relationship, praise the name of the living God. Na useme apostle alisema niache mzee ndiye huwa ananikaushia. Hapana, hiyo lazima uifanyie kazi mpaka abadilike. Praise the name of the living God. Hata mimi nikwambie yangu kuna wakati ilikuwa inani drain. I did not run away. Unaifanyia kazi. Praise the name of the living God. Mpaka unaona inawaka. Na relationships ni Mungu ambaye ameziordain. So don't be a lone ranger. That is why even the Bible says do not forsake the gathering together. Mungu anataka tukutane. Mungu anataka tuwe na ushirika. Kuna kitu kinafanyika wakati watu wanakuwa na ushirika. Jina la Bwana lipewe sifa. So healthy relationships are power banks. Number 4, destiny helpers are also power banks. Watu ambao they can come through for you when you are in need. 2 Timothy chapter 1 and verse 16. Tunamuona Paul hapa akisema ya kwamba may the Lord show mercy to the house of Onesiphorus because he often refreshed me and he was not ashamed of my chains. Huyu ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Ako anointed, anafanya miujiza, lakini bado anasema alikuwa refreshed na mtu ambaye anaitwa Onesiphorus. Bwana asifiwe sana. Sasa pengine huyu ni mtu angeenda kumwangalia Paul hata kwa gereza, anampelekea mandasi ya masamosa, anampelekea sabuni ya kuoga. Jina la Bwana ipewe sifa. Anamsupport mpaka Paul anasema hata kama napitia katika hali ngumu katika maisha, kuna mtu ambaye ananirefresh. Nikikumbuka juu yake vile anavyosimama na mimi, vile anavyonisaidia, I am refreshed. I can tell you, mimi pamoja na hawa watumishi wa Mungu, kuna watu huwa wanaturefresh. Ukikumbuka juu ya huyo mtu ya kwamba ni mtu ambaye anasimama na wewe, hata kama ulikuwa unataka kukata tamaa katika huduma, kwa sababu ya mtu huyu ambaye anakurefresh, unasema nitaendelea na hii safari ya imani. Praise the name of the living God. May God raise destiny helpers for you. People who can refresh you in the mighty name of Jesus. Sometimes God can raise our parents. He can raise people who are around us, even in our families, who can always become our support system. Each one of us, we need a support system around us.
And some of them will not just give us money. Some of us will carry the burden. They will pray with us. When you share with them, you know they are not going to gossip, but they are going to offer genuine prayer and cry before the Lord. Praise the name of the living God. Those people are refreshing to your soul. Praise the name of the living God. I release your destiny helpers in the mighty name of Jesus. Shetani asikutumie watu wabaya tu, watu ambao wanataka tu kukumaliza na hawa.